William Ruto kama rais katika uchaguzi wa Agosti 2022. Kulingana na Kingi, Ruto alikataa vikali katiba mpya ambayo hivi sasa iliyozaa serikali ya ugatuzi. Tupate mengi na taarifa hiyo.
Akizungumza huko Mariakani, gavana wa Kilifi Amason Kingi aliwahutubia wakazi kukataa manifesto ya Ruto, huku akiongeza kuwa naibu rais alishindwa na kazi alipokuwa akihudumu serikalini kwa miaka 30 wakati wa utawala wa Rais Moi, Kibaki na Uhuru.
Mimi niongoje niwaambie mbinu hapa ambao bwana anakuja nao kwa hadaa. Makamu wa rais rafiki yangu William Ruto amekuwa ndani ya serikali tatu. Amekuwa ndani ya serikali ya Moi, amekuwa ndani ya serikali ya Kibaki, amekuwa ndani ya serikali ya Uhuru. Na ndani ya serikali hizi alikuwa na nyadhifa kubwa kubwa. Mpaka leo hii ni makamu wa nini?
Chini, lakini kwa nia ya uchoyo.
Ndani ya miaka 10 serikali ya Uhuru, nani alikuwa makamu wa rais? Kipindi cha kwanza Mama Mboga alikuweko, hakuweko? William Ruto alisimama akamtaja Mama Mboga katika tamu ya kwanza ya uongozi wa Uhuru Kenyatta. Bado miezi mitano, bado miezi mitano tupige kura, ndio Mheshimiwa William Ruto amekumbuka.